Kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, huna kadi ya kupigia kura, basi tarehe 12 utapata kadi hiyo. Lakini wewe ambaye kadi yako imepotea au imeharibika au kufutika au taarifa zako umegundua zina matatizo, tarehe 12 saa 2 kamili asubuhi katika vituo vya kuandikisha wapiga kura, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itakupatia kadi nyingine mpya bure kabisa. Lakini basi utapopata kadi hiyo tuitunze. Kadi hizi zinatolewa bure, lakini ni kodi yako wewe Mtanzania. Jitahidi basi utakapoipata uitunze. Hamna haja ya kufurahia uchaguzi mkuu ujao wa mwezi Oktoba 2020 kama huna kadi ya kupigia kura. Wajanja wote wa mjini tuna kadi za kupigia kura, na sisi ambao tayari tuliandikishwa mwaka 2015 hatujahama kata wala jimbo, basi zoezi hili jamani halituhusu. Wewe ambaye uliandikishwa nje ya manispaa hii au nje ya mkoa huu wa Mtwara na unataka kupigia kura hapa katika uchaguzi mkuu unaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu, nenda ukaboresha taarifa zako. Nirudie tena, uboreshaji huu unawahusu wafuatao. Kwanza, raia wote wa Tanzania wenye umri wa miaka 18 na zaidi, na wale ambao tutafikisha umri wa miaka 18 ifikapo siku ya uchaguzi mkuu ujao ni mwezi Oktoba mwaka huu, sisi tunahusika kwenye zoezi hili. Vituo vya kuandikisha wapiga kura viko katika mitaa yetu, yaani majengo ya umma, katika majengo ya umma na maeneo ya wazi. Majengo ya umma ni pamoja na shule za msingi na sekondari, ofisi za utendaji kata na mtaa. Lakini pia katika maeneo ya wazi utaona kuna hema limeandikwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kituo cha kuandikisha wapiga kura. Nenda pale utaandikishwa, utapewa kadi yako. Tunasema kadi yako, kura yako, nenda ukajiandikishe, ikiwa na maana kwamba bila kuwa na kadi ya kupigia kura utaweza kupiga kura ifikapo siku ya uchaguzi mkuu mwaka 2020.
Hapa.
Sawa, wewe kama ulijiandikisha hapa Mtwara, kadi yako imepotea, nenda utapata kadi nyingine. Lakini ndugu yangu, nikusisitize, kumbuka kuitunza sehemu salama hiyo kadi, usiweke kwenye wallet. Vijana wengi sana zaidi ya watano hapa asubuhi hii tayari nimeshawaona, kila mmoja anaonesha kadi yake imevunjika vipande vitatu, wengine vinne. Ni kwa sababu gani tunaweka nyuma kwenye wallet? Unakalia, lazima tu nacho kikatike. Kwa hiyo tusitembee nayo, tuende tukahifadhi nyumbani. Ikikatika ndugu yangu, itakupa shida kukutambulisha kwenye kituo cha kupiga kura. Mwisho wa siku hutapiga kura. Kwa hiyo kwa habari ya yule aliyepoteza, na yeye tunampa fursa ya kwenda kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura tarehe 12 ajipatie kadi nyingine, lakini tunahimiza kuzitunza sehemu salama. Sasa kuna wale ambao hawana kadi, unawaambia habari gani?
Habari ninayowaambia kwamba vijana wenzangu wote wajitokeze kujiandikisha. Kama hivi tunavyoambiwa tarehe 12 Januari zoezi hili litakuwa linaanza katika orodha katika mitaa yetu. Kwa hiyo sasa tujitokeze, tusiwe baadaye wakati wa uchaguzi tumejisahau, hatukujitokeza wakati ule, alafu utaambiwa taarifa zako hazijafika. Kwa hiyo huu muda ambao umewekwa watu wote wajitokeze ili zoezi liende vizuri. Asante sana.
Umewezaje kutunza kadi yako mpaka leo inaonekana mpya namna hii?
Sio binadamu naitunza nyumbani kwangu.
Uliweka nyumbani kwako. Bwana Ali anatukumbusha kitu kwamba kadi ya kupigia kura sio ya kutembea nayo. Yeye baada ya kuandikishwa na kupiga kura mwaka 2015 aliitunza ndani. Hakufanya nini? Hakutembea nayo, ndio maana ni nzima kabisa mpya. Simpatie kofia, ni shujaa wetu, shujaa wetu. Safi kabisa Bwana Ali, napendeza kabisa na kofia ya tume, sababu umeonyesha ujasiri wa kutunza kadi. Watanzania wenzangu, kadi hii unapewa bure kabisa, lakini kadi hii inaandaliwa kwa gharama kubwa. Kwa unapoipata itunze. Unapoipoteza umepoteza kura yako, lakini pia umepoteza kodi yako. Asante sana Bwana Ali, Mungu akubariki sana. Hongera kwa kupata kofia nzuri, hongera kwa kutunza kadi yako. Asante sana.